Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na una jumla ya squad ya wachezaji wangapi ndani ya jiji la Arusha ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam?
Sasa tuna kikosi cha wachezaji 23, tunawakosa wachezaji wale tu ambao wamekwenda kwenye kuwakilisha mataifa yao katika hizi mechi za Cofa za World Cup.
Hii inamaanisha wachezaji wapya ambao pia mmewasajili wapo huko.
Ya, tuliotoa wachezaji ambao wamekwenda kuwakilisha kwenye World Cup kwenye timu zao, hakuna mchezaji ambaye hata mmoja anakosekana, wote wapo wote.
Na vipi Kibu Dennis naye pia mpo naye hapo?
Umeniuliza wachezaji wapya waliosajiliwa na Simba, kwani huyu amesajiliwa na Simba?
Lakini ameonekana yeye na Jeremia Kisubi wakiwa wametinga jezi ya Simba na wapo katika mazoezi na wachezaji wa Simba. Abasi,
Zoezi tu, unajua jezi baada ya msimu kuisha wachezaji wanagawana jezi, wachezaji marafiki wanafanya gym pamoja, mbaya zaidi hawakuwa na sasa kwenye gym ya sisi. Na sisi picha yetu tumeiona, lakini hatuwezi kuizungumzia picha kwa sababu haikuwa kwenye gym yetu wala haikuwa kwenye session yetu ya mazoezi. Kwa hiyo kimsingi huyo si mmoja kati ya wachezaji niliokuwa nao.
kwa hiyo unatuahidi kwamba Jeremia Kisubi na Kibu Dennis si wachezaji wa Simba bali tu walibadilishana jezi kwa sababu ni wachezaji.
Umeniuliza wachezaji wote tuliowasajili, nimekujibu niko na wachezaji wote tuliowasajili. Sasa kuwazungumzia watu wengine ambao hawaruhusu itakuwa sipendi haki.
Ni Abasi Ali huyo mratibu wa wekundu wa Msimbazi akitanabaisha kuhusiana na Kibu Dennis pamoja na Jeremia Kisubi. Lakini hili la Kibu Dennis limetusukuma kutua ndani ya kikosi cha Mbeya City na tupate fursa ya kumsikia katibu mkuu wa kikosi hicho Emmanuel Kimbe. Kwanza tunataka tufahamu kuhusiana na maandalizi. Kimbe.
Taarifa usajili tumekwisha toa toka badilisha kufungwa. Kwa wale ambao tuliotoa kwenye taarifa yetu ya klabu ndio ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo hivi sasa kazi kubwa ni maandalizi ya kuhakikisha tunafanya vizuri katika msimu unaofuata.
Na maandalizi hayo tayari mmeshaanza?
Ya, sasa imeanza kukusanyika kwa ajili ya kuanza maandalizi, mwalimu ameshafika. Kwa hiyo muda wote camp tutafanya kwa ajili ya maandalizi hayo.
Ni msimu ambao utakuwa na vuta ni kuvute kwelikweli Kimbe. Katika misimu miwili iliyopita hali kidogo ilikuwa si shwari sana, mlitikisika tikisika. Pengine safari hii mtakuja kuja vipi Kimbe?
Kubwa ni kwamba maandalizi ya kutosha, japo kumekuwa na muda mfupi, lakini kwa maandalizi ya kutosha na kuzingatia timu ilibadilika sana, timu sehemu kubwa iko vile vile. Kwa hiyo matumaini kwamba timu imemaliza ligi ambayo inaonekana bora mwishoni hapa, tutaanza ligi inayofuatia.
Vipi kijana wako Kibu Dennis, mtaendelea naye msimu wa 21 22?
Ni lakini mkataba umemalizika, kwa kiasi orodha yetu ya usajili Kibu Dennis hayupo, kwa mkataba wake umemalizika. Kibu Dennis hayupo, mkataba wake umemalizika.
Mmemalizana na Kibu Dennis, si mchezaji wenu?
Bila shaka.
Na pasi na shaka hamjapata chochote kwa Kibu Dennis kwa maana ya fedha,
Mkataba wake ulikuwa umemalizika na kuongeza mkataba.
Lakini hamuoni kwamba hilo ni pigo Kimbe, mchezaji kuondoka bure bila nyie kupata chochote? Hili nalo huoni Kimbe, kwa uzoefu wako kidogo hapo umepata pigo Kimbe?
Mkataba ni makubaliano pande zote mbili. Kwa hiyo namna makubaliano ndio namna unavyomaliza. Timu bado imara itashindana vizuri katika msimu unaofuata.
Kwa hiyo jibu rahisi, Kibu Dennis si mchezaji wa Mbeya City kwa sababu amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Mbeya City. Wapi ameelekea? Kimbe hakuweka wazi, lakini ameonekana akiwa na jezi ya Simba, tena wako gym yeye na Jeremia Kisubi, namuona kwa mbali kabisa Jonas Mkude.
Sasa Abasi si amesema hapo mratibu kwamba wamekutana gym.
Ndio.
Na Kimbe anasema ni mchezaji huru huku wamekutana gym, lakini sasa gym umevaa full jezi mpaka soksi na zile gym ni private, yani kama wachezaji wa Simba wanaofanya mazoezi, maana watu wengine, yani lile eneo limekodiwa kwa ajili ya Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tuliosoma Cuba basi tena.
Naam. Basi tusubiri mambo yatakuwa vipi.
Tusubiri, tuendelee kula mtori. Nyama tutazikuta chini huko.
Tuendelee kula mtori.
Sema itakuwa ni issue ya kushangaza kwa mchezaji kama Kibu Dennis ambaye alikuwa na performance nzuri sana, yeye combination yake na Juma Roizio msimu uliopita ilikuwa outstanding, afu anaondoka bure bure. Sasa hivi ni free agent, ina maana anaweza kusaini sehemu yoyote.
Ndio.
Mwisho wa siku mimi nadhani kuna makubaliano kati ya hizi timu mbili. Tusubiri tu muda utaongea.
No, kwa makubaliano hakuna. Mchezaji akishamaliza mkataba unampa release letter yake.
Yeah.
Yaani mkataba umeshaisha kwamba tulikubaliana ni mwaka mmoja na mwaka umeisha. Kwa hiyo Kibu Dennis yuko huru. Na
Yaani hoja ni hivi Hansi pamoja na Anuari, hicho anachokizungumza Anuari ni sahihi kweli kweli.
Yeah.
Unajua wakati mwingine Kiongozi inawezekana ukawa na nia ya dhati kabisa kumuongeza mkataba yule mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe anakuambia hapana, mimi sitaki kuongeza mkataba. Na ndio maana Kimbe hapo ametanabaisha ni mkataba ni makubaliano, mnakaa mezani alafu mnayachakata, je, na kuweka taswira hapa vipi, alafu mkubwa huko amekuja na dau nono, donge nono, utakataa Hansi?
Kataba. Lakini ni kuna ile hali ya kuiheshimu klabu. Wachezaji wanatakiwa kuviheshimu vilabu vyao. Yaani Mbeya City imemtengeneza Kibu Dennis, imempa jina kubwa, ameitwa kwa mara ya kwanza akiwa na Mbeya City kwenye timu ya taifa.
Ndio.
So kwa mchezaji kuna wakati unatakiwa kuiheshimu klabu. At least kama unaondoka timu yako iweze kupata chochote. Hiyo nadhani tumeona wachezaji wengi sana barani Ulaya wanafanya.
Na Hansi ukisema hivyo, okay, na wachezaji ambao wametemwa na vilabu
Yeah.
Na mataendelea kupata taswira tu, tutaendelea
inakuwaje? Wao hawaheshimiki na vilabu. Mpira ni biashara, wacha biashara ifanyike.